Mtazamaji wa Manara TV, hujambo na karibu kwenye uchambuzi. Niko na Mikoi Kisugu, tutakwenda kuyazungumzia machache kati ya mengi ambayo yamejiri kunako anga la kimichezo. Kubwa zaidi ni mchezaji nyota wa PSG nchini Ufaransa, Hakimi Ashraf Hakimi kutembea ama kufanya tour ya mbuga za wanyama akiwa na rais wa vilabu Afrika na rais wa klabu ya Young Africans Engineer Hersi Said. Nini anataka kutuambia Kisugu? Naitwa Betha Mswaga, nyuma kamera ni Note 7. Kisugu Mikoi, kumradhi.
Yes, Beth.
Mambo vipi?
Mambo mazuri, namshukuru Mungu niko salama, niko na afya njema siku ya Jumanne na morali, niko njema. Pilika pilika za usajili Betha umezisikia, wamba wanateremka, wamba wanaondoka.
Kabisa kabisa. Ehe. Ndio.
Yote kwa yote ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu siku zote tunasema kwamba mwanzo wa kujenga, lakini pia ni mwanzo wa kubomoa.
Sawa sawa, toka umetoka Morogoro bwana Kisugu umejificha. Tunakutafuta kwa tochi sana. Au zile sita bado unazikumbuka?
Nipo, ni maumivu ya sita yale bado nazikumbuka, lakini tunaangalia namna ambavyo mwakani tunaweza tukarudisha zile sita na kuona namna mwakani tunakwenda kunogesha zaidi tamasha la Tabasamu.
Ehe.
Nafikiri umeona tamasha la Tabasamu namna ambavyo lilivyofanyika kule Morogoro, limekuwa tamasha la kipekee, limekuwa na vitu vingi sana, watu wameenjoy, lakini dhamira kubwa ya tamasha wape tabasamu, tulikwenda kuhakikisha tunawapa tabasamu mama na mtoto, kila jambo lilikwenda vizuri.
Vingi sana.
Kwa hiyo lazima nichukue nafasi hii niwapongeze sana management ya Tabasamu, hususan wachezaji wetu Dickson Job pamoja na Shomari Kibwana pamoja na John Job na Abdultwalib Msheri kwa kazi kubwa, kazi nzuri wamefanya, lakini pia niwapongeze wakazi wa Morogoro.
Abu Twalibu Msheri.
Kiukweli walionyesha hali kubwa ya namna ambavyo walivyotupokea, namna ambavyo walivyotusupport. Kimsingi lazima tukiri tamasha lilifana sana.
Sawa sawa, tuzungumze michezo. Kisugu, kwanza niambie namna ambavyo thank you zinavyotiririka pale mitaa ya Msimbazi. Tumeona thank you ya Inonga, tukaona ya Kennedy Juma, tumeona Chilunda, tumeona Saidoni Banzokiza. Kwanza niambie mabeki wanaondoka, hii imekaaje?
Unajua tusizungumze mabeki tu. Tuzungumze mabeki, tuzungumze ma midfield, tuzungumze ma strikers Simba, lakini kimsingi lazima tujue kwamba thank you bado zipo. Hizi zilizopita na nyingine bado zinafanyaje? Zinakuja.
Zinaendelea kuja.
Mara nyingi napenda kusema, na katika hili siwezi kurudi nyuma, lazima niseme wana Simba kwa wakati huu inahitajika tu wavumilivu sana na hizi thank you. Kwa sababu kuna thank you zingine zinakwenda kugonga kwenye mioyo. Kuna watu wengine wanaondoka, sisi katika mindset zetu hatukutarajia kwamba wanaweza kufanyaje? Kuondoka.
Kuondoka.
Lakini kwa sababu sisi tulipiga kelele, kwa sababu sisi tulisema, tuliwaambia viongozi wa Simba tunahitaji mabadiliko, maana yake kuiona Simba ambayo inayokwenda kupambana na kurudisha hadhi za Simba. Haya ndio matokeo yake sasa. Haya ndio matokeo yake.
Matokeo yake.
Kwa hiyo unapokwenda kuzungumza thank you, thank you zipo. Na tunapokwenda kwenye usajili lazima hivi vitu tutarajie. Maana yake kuna wachezaji lazima watoke na kuna wachezaji lazima waingie.
Lazima waingie. Sawa sawa Kisugu. Vipi kwenye sakata la Clatous Chota Chama? Yanazungumzwa mengi sana. Kwa upande wako tunataka tukusikie wewe kama shabiki na mwanachama wa Simba.
Mimi kwanza lazima nikiri Chama ni mchezaji mzuri. Na lazima nikiri Chama kuna mambo mengi ametufanyia Simba Sports. Lakini ukiingia kiundani, ukiacha ushabiki, mwaka huu wa tatu, sio, mchango wa Chama haukuwa mkubwa sana kwenye timu yetu ya Simba Sports.
Kabisa.
Kabisa.
Chama huyu huyu.
Huyu Clatous Chota Chama. Na ndio maana ukiangalia baadhi ya mechi nyingi Chama kutumikia Simba. Lakini huko sitaki kuzungumza. Kimsingi ni baki tu. Kuna muda ukifika wa kuondoka mtu lazima aondoke. Mimi nafikiri kwa wakati huu ambao tulikuwa nao wa Chama ndani ya Simba, binafsi mimi nasema mwisho umefika.
Umeridhika kabisa?
Tuna nafasi ya kumpa Chama kwenda kutafuta changamoto nyingine. Mpira ni biashara.
Kabisa.
Mpira mtu anacheza kwa sababu kuna muda nguvu zinakwisha. Anahitaji kuishi na watoto wake. Kama kuna klabu nyingine imempa Clatous Chota Chama maslahi zaidi ya Simba, ana haki ya kwenda. Kwa mimi binafsi, kabla klabu haijatoa tamko kuhusu Chama, mimi kwanza nimtakie heri Chama.
Wewe unadhani ni wakati sahihi wa Chama kuondoka ndani ya klabu ya Simba?
Mimi kwangu binafsi ni wakati sahihi. Unajua, ngoja nikupe kabisa.
Umeridhika kabisa?
Kuna wakati kuna mchezaji anaitwa Cristiano Ronaldo. Sir Alex Ferguson alimwambia wakati wa kuitumikia Manchester United umefanyaje?
Umeisha.
Umekwisha. Akaondoka. Sawa. Kuna mchezaji anaitwa Messi.
Muda uliokwisha kutumia Barcelona anaondoka na kulia. Anaambiwa wakati wa kutumikia Barcelona umekwisha. Niwaombe wana Simba, niwaambie wakati Chama kuitumikia Simba nao umekwisha. Tumpe nafasi akatafuta changamoto sehemu nyingine, nasi tupate nafasi ya kuitengeneza Simba mpya.
Nakumbuka kauli ya mwekezaji wenu ama mfadhili seme Mo Dewji alisema kwamba hakuna mchezaji mkubwa zaidi ya timu. Ile kauli tunakwenda kuiona sasa kwa mchezaji kama Chama.
Hii ni kauli ambayo Mohamed Dewji anairudia, lakini kauli ambayo ipo ndani ya Simba. OCD Deo Njore alikuwa kipenzi cha wana Simba, aliondoka Simba wakati ulipofika. Method Mogela fundi alikuwa Simba, wakati wa kuondoka Simba ulipofika aliondoka. Almarhum Ramadhani Waso ndio mchezaji ambaye mimi ukinikumbusha aliondoka Simba kwenye mazingira magumu mno, hakuna ugomvi. Wakati wa fullback bora Simba tunamtegemea. Kwa ridhaa yake alikuja kuomba management ya Simba kipindi hicho kwamba jamani, nimepata timu mimi wapi? Ubelgiji. Simba wakamlilizi aliyakuwa wakijua anakwenda wapi? Ubelgiji.
Ubelgiji.
Simba wanamlilizi Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi anateremka na kiongozi wa Yanga wakati ule anaitwa Francis Kifukwe pale uwanja wa Uhuru. Angalia unapata maumivu gani?
Tafsiri yako hapa ni nini Kisugu? Ni kama unaiconnect hii ya Chama.
Tafsiri yangu kwamba muda ukifika wa mchezaji kuondoka kwenye timu ana haki ya kuondoka. Mimi kwangu nimesema na haki kabisa, haki kabisa ya Clatous Chota Chama kuondoka ndani ya Simba akatafuta changamoto nyingine.
Na anahusishwa pia kusajiliwa ndani ya mitaa ya Twiga na Jangwani.
Kwanza litakuwa jambo jema kwangu.
Kwenu imekaa vipi hii?
Mimi kwangu litakuwa jambo jema.
Mchezaji kipenzi cha wanasimba
Jonas Gerard Mkude miaka 11, 13 Simba.
13.
Yuko wapi sasa hivi?
Yuko Yanga.
Okra.
Magician.
Yuko wapi?
Yuko Yanga.
Akienda Clatous Chota Chama. Kwanza hii wana Simba inatupa somo kwamba Simba tuna wachezaji quality. Hawa vishuruda hawa, vizuruhuda hawa. Hawa ndio wao walikuwa wanakaa wanasema hakuna mchezaji wa Simba anaweza kupata namba Yanga.
Yanga.
Hawa pamoja na wachambuzi mkwara. Lakini leo ukimwita mwana Yanga ukimwambia tajalisi anakuambia aidha Chama 11 au 7. Nani katoka mpaka Chama ingia aliyakuwa nyinyi mshazungumza kwamba hawana nafasi ya kucheza. Sisi tuna wachezaji quality. Tulipita tu katika kipindi kigumu cha kazi.
Ndio. Wanasema kuna Chama, kuna Dube, kuna Azizi. Yanga ya msimu ujao unaiona vipi?
Wao mitazamo wao watakavyoiona wachukulie hivyo hivyo. Lakini sisi tushataja wa kwetu. Unawajua?
Inaonekana kama mko busy na kusuluhisha mambo ya viongozi na wanachama.
Kuna wamba sita wako nchi. Wamba sita.
Kina nani hao?
Unipe milioni sitaji.
Kisugu.
Kweli nakwambia.
Wanatokea nchi gani?
Najua mwenyewe. Lakini kumbuka kuna wamba sita wameshateremka nchi. Wapo.
Wa Simba hii.
Mmoja ameteremka jana na ndege ya saa 5 kutoka Ufaransa. Alienda kupumzika, amekuja kumaliza jambo. Tuko serious, hatutanii. Tumesema tunasafisha, tunapiga deki ili kuiona Simba mwakani imara, kuiona Simba ambayo inakwenda kutengeneza ufalme wake kwenye bara la Afrika. Miaka 4 iliyopita kuna utawala tumetengeneza kwenye soka la Afrika. Na ndio maana leo ukienda kwenye renki kwenye soka barani Afrika, Simba ni ya 6 kwa ubora kwenye bara la Afrika. Tunahisi miaka hii mitatu hii ingeweza kututoa katika standard yetu ambayo Simba tunafanyaje tulioitengeneza. Hatutaki kwenda huko. Tulichotaka kuiona Simba inasonga mbele zaidi, inatoka ya 6 na kuja ya 3 na ya 4 na ikiwezekana kwa ya kwanza, inawezekana.
Nilimsikia Ahmed Ally alikuwa live bila shaka, akawa anasema kwamba wanasimba wategemee kuumia kwa fagio ambalo linapita pale Simba, lakini ni kwa lengo la kujenga ya msimu ujao. Unadhani kauli ambayo ameizungumza Ahmed Ally ni wake up call ya nani hiyo?
Kwanza nimpongeze sana semaji. Amekuwa sio mtu wa kona kona, ni mtu wa kufanyaje? Kunyosha.
Wa kunyosha.
Leo tujaribu kuangalia mama. Jana saa 1 kamili usiku Simba wanampa thank you Inonga. Jaribu kufikiria ubora wa Inonga. Sasa hivi kwenye bara la Afrika unapokwenda kuzungumzia mabeki bora, Inonga Baka lazima umtaje katika mabeki bora.
Lazima mtaje.
Inonga ni beki bora.
Lakini alitajwa sana kuihujumu timu.
Ameondoka Simba. Lakini leo fikiria Simba anaondoka Inonga Baka, tumeuza Inonga sababu tumeuza.
Ndio sababu yenye kumuondosha.
Kaangalia ripoti ya timu, tumeuza, wanasema baada ya makubaliano Simba na FC Arabat tumeuza.
Lakini siku zote unatakiwa ujiulize, una watoto wazuri wa kike 6. Baba ukikaa ukiangalia unasema yes, mimi na watoto wazuri 6 wa kike. Lakini sifa watoto hao hakuna mwanaume anayoleta barua kuja kuwaoa. Unafikiria nini kwa kama mzazi?
Lazima ujisikie vibaya. Haolei watoto?
Kuna list hapo umetaja, kuna hata ofa imekuja.
Ofa upande upi sasa Kisugu?
Kuna watu sijui hapo umetaja, sijui kuna Aziza, sijui kuna nani.
Azizi. Mbona walikuwa wanamhitaji mchezaji kama Azizi?
Nani?
Timu za nje inasemekana South Africa walikuwa wanamhitaji.
Nani? Betha, Manara TV, tuwe wa kweli. Hakuna mchezaji yoyote anayotakiwa kuanzia Afrika Magharibi sisi tukamzuia, hakuna. Kutoka huko Afrika Mashariki na Kati hakuna. Kutoka South Africa, Misri, Algeria, watake mchezaji kwetu kwa shindwe. Acheni propaganda hizi.
Kwani si makubaliano tu baina ya mchezaji na uongozi Kisugu?
Hakuna ofa, haipo.
Kwa hiyo ile ilikuwa propaganda.
Sasa kumbe nini? Hakuna. Na kama kweli unasikia management ya Yanga, watu ofa si kitu ambacho kinachokuja, watoe email yao waseme ofa hii hapa tumepokea kwa mchezaji huyu.
Ndio.
Haipo.
Sawa sawa, lakini umemwona engineer
Afanyaje tena?
kapiga picha na Ashraf Hakimi. Na wako Serengeti hivi sasa.
Betha, unajua wewe mchokozi sana. Mimi nafikiri ni moja haki yao au haki yake. Hakimu kwa mujibu wa mkataba wa CRDB, ambao wao CRDB ndio wadhamini wa mashindano ya FA.
Ndio.
Kila mwaka baada ya kuisha mashindano bingwa kupatikana, wameahidi kumleta star moja ndani ya nchi.
Kisugu wewe umeona wapi?
Betha, ndio maana umetoka kwako kule ofisini umekuja mimi kunioji kwa sababu umeamini kwamba mimi najua. Hakimu ameletwa nchini na CRDB.
Sio Yanga.
No.
Au alikuja mwenyewe tu?
Hayuko mwana Yanga yoyote.
Kwani Kisugu?
Nisikilize Besa. Unajua mimi nakwambia kitu ambacho mimi najua.
Ndio.
Hakimu ameletwa na CRDB. Kwa nini rais wa Yanga anafuatana naye? Kwa sababu Yanga ndio mabingwa wa CRDB.
Wa CRDB. Lakini inasemekana kwamba bwana Engineer Hersi alivyoenda kule PSG, Hakimi alimwahidi kuwa atakuja kutalii Tanzania.
No, no, no. Kama waliongea mazungumzo ya kwao.
Pengine ndio mwenyeji wake yule
Kama waliongea mazungumzo ya kwao, lakini uhakika sio yule tu Hakimu.
ya kwao.
Wale wamekuja watu 6, Hakimu wa 7.
Saba.
Una habari hiyo?
Nafahamu.
Nani kawaleta? Kwa hiyo urafiki kabeba na watu wake wote kutembea nao.
Labda Hakimi ndio kawa.
Mimi nakueleza upo kwenye huo mkataba. Nendeni mkaulize TFF, wanajua.
Ndio.
Moja nimesema ya makubaliano katika kombe la nini la CRDB kumleta star pinde ndapo mashindano ya FA inapokwenda kufanyaje? Kwisha bingwa kupatikana.
Kwa hiyo huo mkataba unasema star wa nje tu au yoyote yule wa nje awe mchezaji
Wao wanasema star wa nje. Awe mchezaji wa mpira na watu wake wangapi? 6.
watoke sita.
Lakini yote kwa yote tupongezeni na sisi Simba Sports.
Kwa nini Simba?
Tulipovaa jezi Visit Tanzania, watu wanakuja kuiangalia Tanzania.
Kwa hiyo nyie pia mnastahili pongezi. Mmesambaza
Tumetangaza nchi, tunakwenda kucheza robo finali ya klabu bingwa barani Afrika. Ndani ya jezi zetu tumesema Visit Tanzania.
Tanzania. Lakini watu kama hawaioni hiyo.
Sasa nenda kaulize shirika lile la watalii Tanzania au taasisi ile, utajua namna ambavyo umuhimu wetu katika klabu ya Simba. Lakini leo umeniuliza Hakimu. Moja ya sababu Hakimu kaletwa na CRDB, kupokewa na engineer kwa sababu wao ni mabingwa wa CRDB. Na ndio maana jifunze jambo moja. Kwa nini kama walikuja matembezi ya kawaida wanatembea na kombe CRDB? Yanga wamechukua makombe mangapi mwaka huu?
Wamechukua NBC, wamechukua hilo Lifeway na FA.
NBC na FA. Swali, toka Hakimu amekuja anapiga picha na kombe gani?
FA.
Kwa nini?
Si ndio kombe lilipopelekwa huko
FA na La Ligi kubwa lipi?
la ligi.
Kwa nini wasiende na La Ligi na kwenda na FA? Na ndio maana kwenye makubaliano yao CRDB. Sichokoze sisi tukasema mengi ya watu bwana.
Lakini wametoa fursa kwa watu kwenda kwa sisi waandishi kwenda kuzungumza na Hakimi, kufanya naye mahojiano. Wewe kama shabiki na mtu wa karibu wa engineer, pengine tutegemee kukuona wewe pia ukienda labda kupiga picha na Hakimi.
Unajua Waswahili wanasema kila jambo lina utaratibu wake. Unapokwenda kuzungumzia Hakimu ni mchezaji mkubwa.
Mkubwa.
Unapozungumzia CRDB ni watu ambao wameamua kuwekeza kwenye mpira katika hilo eneo. Sio, umeelewa vizuri?
Kwa hiyo wao kama wametoa ofa kwa Watanzania, kwa waandishi wa habari, ni jambo jema.
Lakini wewe kama pia mwanasoka una nafasi ya kwenda.
Okay, sawa.
Utaenda.
Haina shida.
Tutegemee kukuona.
Ni jambo ambalo nitakaa na familia tutazungumza.
Familia ipi sasa KISUGU?
Yangu. Kuna mambo mengine lazima tunakaa kifamilia tunayaamua. Si umeelewa vizuri? Sio jambo la kukaa kukurupuka, jamani mimi niko Arusha. Jamani hapana, sio hivyo.
Rafiki yako Haji Manara jana aliposti picha yake kama anasaini kitu fulani hivi. Slide ya pili kwenye hiyo picha akamweka Chama, ya tatu Dube, ya nne akamweka Stephane Aziz Ki. Mwisho akamaliza kwamba nani amfunge viatu, kamba za viatu mwezi wa 8.
Yule wa kwanza alianza kumfunga miaka mitatu iliyopita ndio wa kwanza kumfunga katika wale.
Chama. Kwa nini Chama?
Na?
Kwa nini Chama wakati kuna watu watatu pale?
Si ndio alianza? Si ndio alianza?
Kwani mambo si yanabadilika?
Moja unaenda ngapi?
Moja unaenda mbili.
Ndio kashaanza moja ende mbili.
Mbili na maana
Kwa hiyo nenda kamwambie Bugatti, rafiki yako anasema, swaiba yako karibu anasema, kaka yako anasema, anza kumfunga kiatu yule ambaye ulioanza mara ya kwanza.
Clatous Chota Chama
Itakuwa mara ya pili.
ameweka neno mwezi wa 8 atamfunga kamba za viatu. Inamaanisha kwamba mwezi wa 8 Haji Manara pengine akawa huru.
Ni jambo jema, litakuwa ni jambo jema, litakuwa ni jambo zuri, lakini nafikiri sio wakati wa kuzungumza hizo habari, tuziache kwanza mpaka muda utakapofanyaje? Utakapofika.
Chama tu Yanga.
Jambo jema, tunamtakia heri na baraka kabisa.
Mmeridhika wana Simba? Ni kama vile mlikuwa mnasubiri tu aage.
Tena hii sisemi kwa sababu ya Kisugu, hii nasema kwa niaba ya wana Simba. Sisemi kwa sababu ya Kisugu, nasema kwa niaba ya wana Simba.
Ya wana Simba.
Tumeridhia kwa mioyo yetu ya ukunjufu.
Mbona kama mmewahi kumchoka mchezaji Kisugu?
Siri ya mtungi ajuae nani?
Anajua Kisugu.
Siri ya mtungi mama aijuae kata.
Anajua kata.
Tumeridhia kwa moyo mmoja. Tena tunamuombea aende kwenye maisha mazuri huko alikokwenda.
Niliwahi kuzungumza na baadhi ya mashabiki na wanachama, nafikiri akiwepo GB 64. Kisugu unaonekana kama vile uko upande sana wa viongozi. Nakumbuka ilikuja swala la maandamano hapa. Ni kama kulitokea utata fulani baina ya viongozi na wanachama.
Au unajua kila mmoja na tafakuri yake katika jambo. Na kila mmoja na imani yake kwenye jambo. Mimi naamini moja ya maisha yangu yanaongozwa na vitabu hivi ambavyo Mungu amevileta ili viwe mwongozo kwa mwanadamu. Mara nyingi napenda kuzungumza kuisoma Ibrania 13:17. Anasema watini na kuheshimu viongozi waliokuwa wapi? Madaraka. Maneno ya Mungu. Kwa hiyo mimi kumheshimu kiongozi aliokuwa madarakani, moja ni amri.
Unaonekana wewe mtu wa siasa siasa sana yani Kisugu.
Nisikilize. Mimi kumtii kiongozi aliokuwa madarakani, moja ni amri kutoka kwa Mwenyezi Mungu.
Na wanasema pengine unapokea bahasha.
Na ndio maana nikasema
Kuna bahasha pengine huwa unazipokea kutoka kwa viongozi.
kabla ya bahasha kwanza wanisifie kusimama na maneno ya Mungu. Nimesema Waebrania 13:17. Nani anaweza kupinga hayo maandishi? Yapo au hayapo? Kama maandishi yananipa mamlaka kuwatii na kuwasikiliza viongozi waliokuwa madarakani, 13:17 Waebrania, sio mimi.
Lakini bahasha si huwa unachukua?
Bahasha ya nini?
Bahasha ambazo zinasemwa huwa unachukua kwa viongozi?
Yaani bahasha ya nini?
Yaani kama kuna unaokota sana kwa viongozi, ndio maana unakuwa upande wao.
Yaani bado sijakuelewa, nyosha maneno. Wewe nyosha maneno mimi nikujibu.
Na inasemekana kuna hela huwa unazichukua kwa viongozi.
Sasa kama kuna jambo ambalo unalifanya kiongozi analizika na pesa, wewe unakataa? Wewe unakataa? Kama kuna jambo bora unalifanya kwenye management wanaona, wewe unakataa? Leo wewe Betha, Haji yuko nje kule anakula kuku, mimi namuona. Kaamua kurudi, anaamua bwana Betha, kazi yako nimeiona nzuri, gari ya kutembelea hiyo, mwambie mimi sitaki, mwambie.
Haiwezekani hiyo. Mimi nikushukuru sana Kisugu.
Nami niwashukuru sana, kazi kubwa, kazi nzuri mnaifanya Manara TV. Lazima nikiri ni watu ambao wamekuwa mnatoa ushirikiano sana kwenye taarifa, lakini hakuna kitu ambacho kilichonifurahisha kama niliwashuhudia katika tamasha la Wape Tabasamu kule Morogoro. Tulikuwa nanyi katika kila kona, mlitoa ushirikiano. Kikubwa nichukue nafasi hii tu niombee kwa Mwenyezi Mungu aendelee kuwapa afya njema.
Tumepokea.
Asante.
Alikuwa ni Mikoi Kisugu, shabiki na mwanachama wa klabu ya Simba. Umeweza kumsikia kwa namna ambavyo amezungumza kuelekea msimu ujao. Anasema vinatoka vyuma vinaingia vyuma. Mimi sijui ligi itakwenda kuwaje na itakwenda kumalizikaje, bado mapema sana. Anaitwa Betha Mswaga, nyuma kamera ni Note 7.